Nyumbani na kusimama. Nimetamani kwa muda mrefu sana, lakini siku ya Mungu nimeshtuliwa bila kujua nini naenda, kwa sababu wakati ilikuwa kwa akili yangu ilirudi ikapotea, lakini Mungu amekuja hivi ghafla na nimesema asante. Mambo ya Mungu ni hayawezi kuchunguka. Kwa hivyo nawaambia asanteni na Bwana wabariki na Mungu anisaidie mahali hapa. Haleluya. Sasa wacha tuseme hivi. Wacha niweze kufunga macho yangu na niweze kuomba. Mama yangu ameniombea, sawa, sijakataa. Asante. Wacha niombe. Baba wetu na Mungu wetu, Mfalme mtakatifu wa takatifu, ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi nikisema ni asante. Nimekuja mahali hapa Bwana kwa sababu ni wewe, wakati wangu umefika niweze kukuja Bwana. Na mfalme wa Israeli, Mungu huyu wewe, mfalme wa amani ulio juu, nimenyenyekea chini ya miguu yako, na wewe ndiye umeniwezesha, na wewe ndiye umenituma, na wewe ndiye umenifanya hivyo mtakatifu kusimama hapa. Na Mungu wangu, ninaomba mimi niwe chombo yangu yote yaisha kwa jina la Yesu. Lakini wewe Bwana useme neno lako Bwana. Hawa watu wametoka makwao, wamekuja kukuabudu na kukutafuta uso. Na kwa hivyo Bwana Mungu wa Israeli, maneno ya watu haitawapeleka sehemu wala haitawasaidia. Lakini neno lako Bwana, wewe ni Mungu ambaye unatumia chombo. Na Bwana niwe chombo siku ya leo katika madhabahu haya. Unitumie upendavyo Roho Mtakatifu. Ninakukaribisha ujae ndani yangu. Uniwezeshe kwa sababu ulinichagua na makusudi. Na siku ya leo niwe mahali hapa. Wacha Bwana nisiwe sababu ya kufanya mtu anahisi leo hajapata vizuri kukula vyema. Wacha Mtakatifu uwalishe watu wako kwa sababu mimi ni chombo. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Naomba na kuamini. Haleluya, Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina naitwa Neema Kariuki. Venye mama Presbyter amesema hapo, ni msichana wa nyumbani, mkulia nyumbani, hapa nyumbani. Sasa wewe ndugu unasema, hey, gati, gati nani amjui huyu mama? Nani ajui gati? Yenyewe sura ngeni haziko hapa sana, ni zile tu ninaona. Zile zinajua gati, nani amjui? Inajulikana hivyo. Haleluya. Inajulikana kabisa, mimi sio mgeni. Kwa hivyo sasa ninataka kusema kwamba nilikuja hapa na huyu ndugu ambaye anaitwa Zakaria Mwita na mke wake Sister Robi, na nikakuja na Tania Janet. Asubuhi alianza mapema kuongeongea, mimi leo nitaimba, mimi leo nitaimba, mama mimi nitaimba. Ni mwimbaji asipoimba hakuna amani. Na sasa huyu mtoto kuna siku wenye watu walitutembelea pale kanisani. Huyu pastor ni mama tu alikuja kuhubiri siku ya wadada. Dada moja tu aliletwa na Sister Munini, alikuwa amekuja kuhudumu pale. Aliita yule mtoto katikati ya watoto wote, akasema huyu mtoto ni wa pekee, ana kipawa ya uimbaji kubwa sana, alelewa kwa njia za Mungu kabisa, na hiyo huduma yake ifanye kazi. Na alipomwombea punde sio punde tukaona imelipuka. Haleluya! Alikuwa anaimba na uoga, hizo nyuso hajaweza kuzoeana nazo. Haleluya! Sasa pastor nikasikia anasema enda na yeye imbe huko Migori kwa sababu ni siku ya wadada huko. Sasa nilipokuja nyumba ya wenyewe kuingia, ni unaanza kuanzia acha Tania imbe, unakwamua mipango ya watu. Nilitiki nikabeba. Nilienda kumwangalia pale nikaambia Pastor Amenya, pea Tania imbe wimbo wa sadaka kwa njia ataniuliza. Niliambiwa niende kuimba Migori, sikupewa. Sasa unajua venye ameimba hapo hivyo, at least akiulizwa uliimba atasema aliimba tu. Anakufafanua sana eti ni gani angefaa kuimba. Ni praise and worship mkubwa sana, si ndio? Unajua huyu akiwaonyesha hata miguu yake venye anaambia watu fanya miguu hivi. Yaani akiweka hivi unasikia nywele imesimama kwa kichwa. Unasema Mungu wangu, wewe. Ameni alikuja alishanga. Kwa hivyo sasa ameimba, tunashukuru na tumekuja na yeye. Ni msichana wa kitinda mimba wangu ambayo ni mjukuu. Bwana asifiwe.
Msichana wangu wa mwisho, huyu ni mtoto wake, ndio mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hivyo ninalea, mnajua, kwa wale mnajua, huyu ndio ninawekea misingi yangu kamili. Wale wengine sikuwawekea misingi, si wamekuja wakiwa wakubwa. Kwa hivyo hata ukiona mwingine anafanya mambo ni Mungu tu, misingi hakuwekewa. Lakini uzuri hawa sasa wenye wanatoka kwa nini zao nawasaidia kuwawekea misingi ya Mungu, na ninaona Mungu haniaibishi, wanaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa venye utanipokea hivyo ndio utafanya nini? Ndivyo utabarikiwa. Haleluya. Umesema sasa nataka ati anasema sasa aseme nini? Haleluya. Wewe fungua moyo wako na uweze kunipokea, na Mungu ndio anajua kenye atasema kupitia mimi. Haleluya. Kwa hivyo ninashukuru sana sana dada yangu, nipungie siku nyingi sana. Unaitwa nani? Huyu ako mbele yako, huyu ako mbele yako. Hata wewe asante kwa kunipungia huyu. Fanya hivi, nimekusahau majina. Wewe mwenye unatupatupa macho, simama unipungie hivi. Shida gani uko nayo yao? Chukumaro. Nani? Majina hakuna, lakini nimefurahi sana kukuona. Anaitwa Christine. Oba, sio Oba. Bwana asifiwe. Uko salama? Mungu ni mwema. Bado tunakaza mwendo. Tukaze kwa mwendo kwa Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi tulianza nao na hatujui penye wako saa hii. Lakini napokuja nikuone wewe, ninasema kwa Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pokea salamu kutoka kwa Pastor Ruben. Ameniombea nikikuja, nikamwambia twende, alikuwa hasikii vizuri. Kwa hivyo nilienda, tulikuwa tumesafiri na mama kwenda mlimani pale katika Heaven's Gate. Bwana asifiwe. Tulienda pale kutafuta uso wa Bwana na tukaenda, nilishangaa pale, nikamaliza mashangao mengi sana, na nikakuja sasa nikapata mzee hasikii vizuri. Jana ndio tuliingia, lakini asubuhi alipelekwa hospitali na ndugu Zakaria ameenda ametibiwa, amerudi kwa nyumba. Hata leo naamini ataenda kanisani, lakini uzuri ako na watendakazi. Tumepanga kila kitu, kanisa linaendelea vizuri. Alikuwa anataka tukuje na yeye, lakini hali ikawa anajikakamua, lakini anaona hataweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliniambia tu nisalimie Migori sana, na akasema pia hata yeye alikuwa amepata hiyo nafasi ya kukuja at least tuonane hapa, lakini sasa Mungu tena yuko pamoja na sisi, atatuwezesha. Bwana asifiwe. Ehe, kwa hivyo sasa tuko mahali hapa na tunataka tuweze kufanya nini? Tuweze kukula neno la Bwana. Sasa tumeketi mezani mwa Mungu, tunataka kusikia kile Bwana anasema na sisi, na ninataka niseme nini? Ninawashukuru sana.
Nikapigia mama simu kwa sababu sikuwa najua pia na yeye anaenda huko. Si unajua sasa mahali shida iko. Nikapigia mama presbyter wangu ambaye niko chini yake. Si yule nimepiga simu niende. Lakini zaidi ya yote ni huyu ndio mkuu sasa. Nikapiga simu. Sasa tumeisha ongea, akaniambia nimesema ukuje hapa. Nikasema wacha nipigie mama. Mama, eti Pastor Menya amesema mama Marovicho alikwambia mimi twende na yeye huko maombi. Akaniambia oe. Sasa kuniambia si nimekuwa nikiwaambia mshikanishe ya mama Marovicho ndio umesikia umesema amesema yangu hakusema hivyo. Sasa nikamwelezea venye nimetoka, akaniambia hata mimi naenda, beba bagi yako kuja lale hapo, kuja tufanye nini? Twende na wewe. Nikabeba bagi Jumanne, nikakuja nikalala kwa baba, tukaangukia tukaenda. Nilipoenda pale niliona maajabu. Haleluya. Maajabu ile sijawahi ona. Niliona upendo ile sijawahi ona. Niliona ile umoja sijawahi ona. Kumbe Mungu ana watu wake. Sio wote wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi na sikukwazika kwa sababu ile kanisa ilikuwa si watu. Watu huduma walikuwa pale wanahudumia watu hawakwazi watu hata. Hata ufanye nini hawawezi wakakukwaza. Hata akipita guse leso yako tu hivi anakuja anakuambia, mama, nimekuuliza. Ninashindwa kwani amefanya nini? Anakuja akiwa mama anakusuguasugua, anakuambia mama. Wawe wanaume, wawe wanawake, tabia ni hiyo. Sasa nilipoenda nikaingia, nikaangalia nyumba, nikaangalia juu, nikageuza macho, nikasema ile ni yenye tunaambiwa kwa Biblia Sulemani akajengea Mungu. Alijenga zaidi ya hii, tofauti na hii ama ni kama huyu ndiye amechukua mfano wake. Wakasema hapa ni zaidi tu ya kuombea, wewe cha kushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaangalia mambo, nikaangalia mambo, nikaangalia mambo, nikaangalia, nikaona hapa kitu kenye kiko hapa, kenye mimi nimepata hapa ni umoja. Umoja. Hapa waliwawaga na nini? Ni nini liwaua? Hao watu wanakaaga duniani mahali ya shetani iko. Ama wao ni mbinguni, wamefunikwa na nini? Mbona wanakaa wazuri hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini zaidi ya yote Biblia inasema mahali kuna umoja, Mungu anaamrisha baraka na uzima na hata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali pale palinipea funzo. Nikaenda nikakaa chini niliomba. Nikamwambia Mungu, huyu mtu ni mwanadamu tu kama sisi. Na mimi nataka niwe hivyo kama Apostle Kimani. Kwa sababu hii tabia ni zake, hizi tabia ni zake ndio zina flow hivyo. Pengine tabia zake ndio zina flow hivyo. Pengine amekutii kikamilifu, ndio maana umetisha mapepo. Ametoka nyumbani huyo mtu, sio vitu. Bwana asifiwe. Alafu sasa si nilienda kutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa mimi Mungu naweza kuwa hivyo. Kanisa likuwa hivyo, mimi haki kanisa ya watu ndogo ndogo. Watu 100, watu ngapi Mungu kweli? Kama uliniita kama kuwa mchungaji, nataka niwe na kanisa ya watu wengi. Sasa nashukuru Mungu, usiku nimelala. Na nikawa ninasema watu wanakuja wanatoa ushuhuda kubwa kubwa. Wameomba hapa, wamepata nini na nini, ushuhuda ambaye sio ya uongo, ya ukweli kabisa. Sasa na mimi nikasema, na mimi nataka hii, nataka hii kabisa. Nataka niwe na hii, nataka niwe pastor mkubwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nimeomba ni mama Jamani, nilipokuwa sasa nimeomba, kausingizi kamenipata, nimelala. Niliomba nikamaliza Friday, sasa usiku kuamkia Saturday. Bwana asifiwe. Nikaletewa maono, nimelala. Nikaona vifaranga, Pastor Ruben anafugaga vifaranga, anafugaga makuku. Nikachukua hiyo kifaranga, nilipiga na fimbo moja kikakufa. Tena ingine nikakanyaga na mguu kikakufa. Na dada moja akaniambia, "Mama, kwa nini unaumiza vifaranga?" Nikachukua nikaenda kutupa kwa choo. Hapo tu tunakutana na pastor. Ananiuliza, nini umeshikilia? Namwambia hakuna, napeleka kwa choo hizo vifaranga. Kaenda nikatupa. Nikarudi. Alafu sauti ikaniambia, unaona shida mahali zinatokea. Mikono yako sio safi. Sijashindwa kukuinua, kukufikisha hata sio hapa penye unaona. Wewe unaweza kufanya kitu yani sijui. Kila mtu unaweza mfanya, lakini dhambi. Wewe ni mtu ambaye mikono yako hiyo sio, tengeneza mikono yako kuwa msafi, jitakaze, osha, tembea katika haki, katika njia nzuri. Kwa kweli mimi nitakutumia. Mimi niko tayari kupeana, lakini mtu wa kupeana ndio sina. Kazi yangu niko tayari kufanya makubwa, lakini nitafanyia makubwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Imagine bwana, nimeua kuku za wenyewe, ninaenda kutupa. Nimekutana na yeye ananiuliza nini umebeba, namwambia sio kitu, si ni uongo. Hiyo ni uongo. Mikono yangu hiyo yenye imeua vitu ambayo haina hatia, haiwezi kuwekelea hata mmoja mikono apone. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima niwe nimekuwa mtu ambayo nimekuwa kweli, nimethibitika mbele za Mungu kweli, ninaweza fanya kazi yake. Na nikakumbuka mikutano wa Memasi, hata wewe unajua sitaka si kweli. Mama ako wapi? Ako nyumbani. Haleluya. Ninakaa kanisani, nakaa kanisani. Watu wanakuja acha wanabeba vibeti wanaenda, mimi nabaki. Na kutafuta Mungu uso wako. Tafuta Mungu uso. Haleluya. Na mahali niko sasa, mimi na Yesu wangu ninaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Kristo Yesu wangu, Mwokozi wa maisha yangu, naendelea vizuri, natembea vizuri na Kristo. Bwana amenibariki, mtu mwenye sikustahili, sikupendeka. Na semaga kila siku, watu wanasema Kristo ako na upendo. Pastor Ruben akaniambia hivi, yeye wakati aliokoka alikuja kwa kanisa, alipata Asha. Asha alimuhagi, akamtabasamia mpaka akasikia hapa ndiye atakaa. Yeye kila mtu akuna venye hiyo siku alikuja ikiwa namna gani. Haleluya. Yeye alihagiwa, yeye alipendwa na Asha mpaka akakaa. Lakini mimi nilipokuja Kristo, nilikuwa ninakaa kwa benchi hivi. Nikikaa kwa benchi nikae hivi kwa wengine, mtu anaamka anaenda nje anarudi anakaa pale. Mwingine anaamka anaenda nje anarudi anakaa pale. Hiyo benchi najikuta ni mimi mwenyewe kwa hiyo benchi. Hapa hapa, haleluya. Sasa nikianza kusema eti niliona upendo kweli iko. Wakianza kusemezana na Neema, sasa mimi nakalisha mkono saa ile wanasema na Neema, nakalisha mkono. Ikipita huyo anajifanya anasalimia huyo, anafanya hivi. Na najikuta tu nimeshika tu mtoto mmoja mkono nimerudi kukaa. Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya. Sasa hata kama nilienda kwa nyumba yao kukaa hapo, walikuwa tayari kunipokea na kunipenda. Kama kanisani wananitoroka na mama amesema tukalale na wao kitanda moja, watalala. Si watakuja tu hata waniweke juu ya imejaa tumbo. Na hiyo mambo si ya ndani, kitu ni ya ndani nyingine, wacha niende vile Roho Mtakatifu anataka. Haleluya.
Hata wakati nilikuwa hapa. Leo ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hivyo nisiseme kitu sana ninajua. Mimi sijui. Niko mbali sana na nyinyi. Haleluya. Mungu wetu ni mtakatifu. Sijui ni Petero 3 ngapi nasema iweni watakatifu jinsi. Ujue hayo mambo mimi maandiko yenye nilikuwa nimepanga kusoma sasa hayako tena, yamewekwa ni kitu kingine tu inakuja, wacha hiyo inakuja hiyo ya Mungu. Haleluya. Tuwe watakatifu kwa sababu yeye, najua bishop wangu ataipata.
Anasema bali kama yeye alivyo mtakatifu, ninyi iweni watakatifu katika mienendo yenu yote.
Bwana asifiwe. Mienendo yenu kuongea kwako, yaani mpaka moyo wako na mwili wako ni hekalu la Bwana.
Yote.
Mwili ambayo Mungu anakaa ndani iwe takatifu. Vile umekaa hapo, umesikia miaka yenye nimetoka. Unaenda unafanya sarakasi zako kabisa kabisa kabisa, sarakasi zako kwa hii madhabahu haya ya Mungu wa Israeli. Unarudi kimya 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 kimya, unakaa huko nyuma wiki moja, ueleweki, wiki ya pili, ya tatu, unachomoka unaleta kikapu. Unasema hawajajua. Wakiitisha kikapu, sasa umeanza tena kuonekana kwa sawa mbele za Mungu. Na hata unajua mahali ulikuwa, hata unajua kitu ulikuwa unafanya. Umeenda na mwanamke wa watu kwa guest siku nzima. Mwanamke wa watu kwa guest hata kama ni msanii umefanya hapo. Yaani chini kabisa, hata una hofu wala shaka. Unakuja tu na unakaa tu unajifanya fanya tu unajifanya fanya tunarudi. Unaendelesha kazi ya Mungu. Tena unasimama unasema haleluya, jina la Bwana litukuzwe, Bwana Yesu apewe sifa, Mungu wetu ni mkuu. Mkuu. Nataka kusema hayo ndio mambo yameondoa Mungu. Hii kanisa haijakuwa hivyo. Usharati, chuki, fitina, kusengenyana, mmoja na mwingine, kulauana, imetumaliza. Upendo hakuna tena. Hayo ndio mambo yenye yamejaa mahali hapa. Nilipokanyaga mahali hapa niliingia hivi kwa sababu nilikuwa katika maombi mbele za Bwana. Na mchungaji presbyter wangu aliniambia na niliombea hapa. Nilipofika niliona upweke, upweke, utukufu wa Mungu haupo. Niongee ukweli hata kama yule ni mtumishi wa Mungu, lakini jua kwamba hata yeye ni mtumishi, mwenye kanisa ni Mungu. Mwenye kanisa ni Kristo Yesu. Nilipoingia hapa nilisikia kweli hii ni ile kanisa ya Mungu. Nimefika hapa. Kana ukimwi iliingia huku lini? Ukimwi. Unajua mtu akiwa na ukimwi anakonda wa ukimwi, angalia. Kanisa limekonda. Kanisa lina nguvu. Yaani hakuna kitu, limekauka. Mnajisukuma, mnasukumana. Hata mtu akipewa jameni imba, anaanza kuuliza nianzie wapi kuimba, nimalizie wapi? Msaidizi hayupo. Msaidizi hayupo. Ambaye ni Roho Mtakatifu. Anachochea watu, anakereketa mtu. Na mnajua sisi unapiga kelele, unafika sehemu unawaachanisha. Presbyter amewaachanisha, amesema kujeni mkiwa sawa. Haki amewaachanisha.
Hatuzaani matendo yetu. Yaani nakwambia Roho Mtakatifu akikosa sehemu kuna nyong'onyea sana. Kuna kaa vibaya. Hii kanisa lilikuwa moto, ilikuwa fire. Wakati watoto wa hii kanisa walikuwa wanasikia, wakati watoto wa hii kanisa walikuwa sijui nini watu, sijui walikuwa wapi, sijui nini iliingia, sijui mwanya gani ilipatikana. Jamani, Mungu gani? Mungu gani? Mungu tulitoa namna gani? Wewe mwenyewe umeongea, umesengenya, ukasengenya, tena unakaa na bwana yako. Bwana yako unaongea, unaongea, unaongea. Siku hizi kuji na yeye kwa kanisa sasa. Sasa saa hii amekuachia wewe uchoki. Wewe hata kama unasengenya, hata kama unafanya nini, hata kama unafanya nini, wewe bado unasema mimi sitawacha kanisa. Wewe hayo yanakusumbua yenyewe nakwambia mimi nitaenda. Mimi najua ndio siku hiyo ulizaliwa. Maneno yako umeongea mpaka amesikia sasa. Ameachanisha kanisa, amekuacha peke yako ukikuja. Wewe hata wewe unaona uko sawa. Uko sawa, haleluya. Si mlikuwa wote pamoja na yeye? Hata kama anajikokotana anakuja siku moja moja, ile moto alikuwa na yeye anang'ang'ana, hata aweko jikoni, aweko kitu gani, hakuna kitu anaona. Ulishaua ukamaliza. Kwa maneno ya kinywa chako, michango ni mingi kanisani. Kwanza hii maneno hii ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno ya ujenzi, sasa nakuuliza, tusipojenga kanisa hili, ni nani atalijenga tukikaa hivyo? Akikata tu mchango, tunaenda kukaa nje. Tunaenda wiki tatu nne. Haujawahi kuja mchango ulipita ni urudi kanisani. Sasa wewe nakuuliza, hebu tusome Mathayo 5:6. Mathayo 5:6.
Nasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Haleluya. Hapo tu ndio nataka.
Unaona? Uko na njaa na kiu ya kweli? Hauna njaa na kiu ya kweli kabisa. Unapotea unaenda sasa hivi umerogoroga watu huko nje, umewarogoroga huko. Una huyu akikubeba kama kama vile kwa kazi yako pale, unajua sio wewe. Unajua sasa nikiongea na huyu ni mchanga, wacha wewe. Enda wewe. Ukuta fika ile enda si amekuwa amemjana na huyu Mungu. Si unajua hiyo mambo unaongea sio ukweli kwako. Unasanya watu pale unakaa. Hata huyu bishop wetu atupeleki vizuri. Yaani yeye anajua pesa zinatoka wapi. Pesa hii, pesa hii, pesa hii, pesa hii. Unajua anakusikiliza. Anaamka anaenda. Na yeye anaenda na mawazo yake kwa kanisa anaweka ka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua tumerogana sisi kwa sisi. Sisa John, rafiki yangu, wewe utoke hivi wewe ukae pale, mwingine akuje mwe watatu. Si uanze hivi. Kwani penye nyumba yetu imefika. Hata hivi penye bishop wetu amesema, Pastor Juma amesema, si Pastor Juma ndio mwenye kanisa. Si yeye. Na juu wa makanisa yote, huyo sio wa hapa. Sasa wewe ndio unaanza kuambia watu, si unawaanzia wakati wamekaa na wewe hapo wanataka kusikia unasema nini. Hii kanisa mahali tumefika, Mungu atatusaidia. Na tunajua tutakamilisha.
Amen.
Hata hiyo pesa mimi nataka nifanye juu chini. Nije nilete Jumapili 3,000, Jumapili na ingine Mungu anisaidie. Unajua hata yule amekaa kando yako atasema, akiwa hata mimi baba nataka nije nisaidie Mungu kufanya, nifanyie Mungu kazi. Si unajua badilisha akili zake. Sasa kweli wewe baba, kwanza wewe ni mama mzima wanakuja wanakupata hapa. Si unajua wanakutegemea sana. Wanakutegemea, wanakuangalia kabisa. Wewe ukianza kuanzisha maneno ya yenye haiko. Si unajua watu hakuna kitu watakusaidia. Si wewe unaona umekaa hapa miaka yote hakuna penye umeenda. Alafu sasa si wewe ndio unafaa ung'ang'ane na kuambia watu wakupasie nyumba yenu. Na wewe ndio ukikaa unaongea maneno yenye haiko, nani atakusaidia? Si mizigo itakuua. Unajua tukiwa wengi kuna venye tunaambiwa kila mtu tunataka 50,000. Viongozi wote ni wangapi hapa? Tunahesabu, tunapata ni pesa kidogo, ni 500 500 kila mtu. Si unaona mizigo imepungua. Kama umeua watu wameenda, wewe umekaa hapo, umekaa. Sasa kuna unaenda, mizigo ikikuja wewe ndio unapata. Si unaona hasara ni kwako. Si ni wewe uambie watu wako basi wakae wakusaidie kubeba hii mizigo. Haleluya. Sasa nani, si unaona sehemu utaenda ambie Mungu, mimi nimefukuza wengi. Mungu hata sitaki kuongea. Sasa wakati unawaambia maneno, unawaambia wanaenda. Wanaenda kukaa nyumbani. Hata kuuliza mtu, unaenda kanisa gani siku hizi miezi tatu hivi? Ah, mimi sitoki Kristo, mimi siendi. Ni maneno sio inasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yakobo, soma kitabu ya Yakobo. Yakobo 4. Sasa kuanzia hapo 4 sijui ni 7 mahali wapi, lakini soma yote nitakwambia penye nataka.
Yakobo 4 kuanzia 1 nasema ya kwamba urafiki.
Hey. Hey.
Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu
Vita vinatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu?
yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Sio humu katika tamaa zenu zinazofanya katika viungu.
Vita.
Hebu soma.
Mwatamani wala hamna kitu,
Mnatamani wala hamna kitu.
mwaua na kuona wivu
Munaua na kuona
wala hamuwezi kupata.
hamwezi kupata.
Mwafanya vita na kupigana
Uliza, kuna msichana ameolewa kwa hii kanisa ukafurahia? Kama hujampiga mawe, kama hujaongea vibaya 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 vibaya, lakini mmoja wako Mungu akisema nani atapinga? Ikawafanyika ikaenda. Hiyo ndio kazi yako. Hujawahi furahia hata siku moja. Lakini hata kama ulikuwa umeolewa kwa ndoa, bwana yako saa hii ameoa mke wa pili. Hapo kando, hata jalishi ni Elida. Majina yenye anaitwa bila Mungu. Kenye unapanda Wagalatia ngapi? 5:16. Sijui kama ni hapo, mtanisamehe. Niko na ulemavu.
5, 5, kile unachopanda ndicho utakachovuna. Wagalatia 5:7.
7. Kenye unapanda. Hivi wewe unafikiria wakati unagonga ndoa ya mwingine vita, unagonga mtu anafanikiwa unampiga mawe. Haijalishi yako umekaa, utashangaa. Na Mungu ataachilia ukule matunda.
Wagalatia msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Msidanganyike. Mungu
Hadhihakiwi.
Hadhihakiwi.
kile upandacho ndicho utavuna. Unachukua msichana wa wenyewe amekaa kwa kanisa amelia machozi wakati anapata mchungu na kuangukia na mawe. Na uko kwa ndoa yako. Na Mungu ndiye ni kazi ya Mungu, hutaki iendelee. Wewe ni agent wa shetani kwa kanisa. Haijalishi unaitwa majina gani, ni agent wa shetani mkubwa kwa kanisa. Hutaki kazi ya Bwana iendelee. Na Mungu ni nani? Ajali hayo. Ajali hayo. Hata haya yote anaweza fanya fanya tu haribu, sio faida, sio hasara. Sio hasara. Alafu mwanamke wako umesahau yenye ulifanya, umefanya sarakasi nyingi kwa ndoa za watu, ukizizuia kwenda. Utaki. Alafu nataka ukae na bwana yako anasema haleluya amen, haleluya amen, haleluya amen ya nini? Unasikia ako na mtoto, hata ni mkubwa, mtoto anafaa kuja nyumbani. Na huyu atakuwa mke rasmi kwa sababu hakuna namna. Ni yenye umefanya nini? Unalia machozi mbele ya presbyter. Presbyter, mume wangu sikia haki we, kenye umepanda vuna. Mambo mengine mchungaji presbyter yasikuume kichwa. Mtu mwenyewe alijichagulia kwa Mungu wake. Pale alianzia, aanzie hapo kujitoa, amwambie Mungu, mimi hata wakati sister yake aliolewa nilisikia uchungu na nikatafuta namna ya kukata ya kuua hiyo ndoa, ilinishinda, lakini nilibaki mbele za Mungu. Umeweka mpaka kikombe imejaa na Mungu ameondoa. Hata bwana yako hata kama alikuwa anaitwa Elda, ameondoa kitu ndani, amekuwa mkebe sasa. Sisi ndio tunamuona Elda, lakini hajihakiwi. Ni sisi Milinda, Mdinda ameenda kupika. Sisi Mdinda ameenda kupika. Nilikuwa nataka nimwambie kitu. Akitaka akae vizuri, afurahie ndoa za watu. Mungu anapofanya kitu, kuwa shabiki wa kushabikia kitu kinafanywa kwa nyumba ya Bwana. Mtu akiinuliwa kuwa kiongozi, furahia ndani ya Bwana, kujua kwamba kanisa la Bwana linasonga. Sio kumpiga mawe. Hakufaa, hakukua, hata jajasa, hata juu. Nasema ukweli wa Mungu. Baba yangu huyu ninayemtumikia hapa, watu wengi sana walipigwa mapigo mengi kwa sababu ya mahusiano, na wengi walikuja kuniomba msamaha, walipigwa. Kitu ya kwanza, nimeomba Mungu wangu kwa hii madhabahu, nimetembea kwa njia za Mungu, na Mungu ameona ni haki, ni halali anipe nyumba yangu. Amenitazama, Ningependa tu kumsamehe sababu alifanya haikufaulu, alibaki akipigwa na Mungu. Bwana asifiwe. Tushikane hivi, tupendane, tuweze kubebeana mizigo. Wacha niseme hivi, upendo urudi kanisani, upendo urudi kanisani, kazi ya Mungu iendelee. Sisi wenyewe hapa wenye tumekaa tumevuruga kazi ya Mungu, tumevuruga kazi ya Mungu. Haijalishi majina yako, wewe ni mama Elda kwa hii kanisa, lakini hata siku na moja hivi hujaiona hata Mungu akuonyeshe kitu kwa kanisa, kwa sababu ndani yako kwa kweli kuna maneno, kuna maneno. Mimi naona mtu akikufa, mashallah, eti huyu mtu anafaa kuzikwa na bishop mwenyewe, eti bishop mwenyewe ndiye anaenda kuzika. Alikuwa elda, alikuwa mama elda, wakaona kama mimi saa hizi nikufe saa hizi. Presbyter Mwalovicho ako hapo. Unajua hata sasa huyo hatasogelea Mwalovicho. Hey! Mungu anaangalia hivi, sasa hivi niko jehanamu. Niko wapi? Hata mimi singestahili. Lakini kulingana na majina yenye niko nayo, ushuhuda zitakuwa kubwa kubwa. Oi. Sio mwenyewe unajijua. Sio wewe mwenyewe unajua mambo yako. Hata kama tumekupa heshima kama venye nimeona mama Elda ni hapo hivi. Sio kwa ubaya. Yaani kama ni hiyo ikuwe hiyo. Mbele za Mungu aione. Hiyo jina yenye alikupea hilo jina hilo. Hilo hilo la Mungu. Akitazama analiona elda wa kanisa. Kabisa yule kweli kweli. Mimi siku nyingine niliita maelda wangu, niko na maelda wangapi? Lakini fungu la kumi pasta hawatoi, sidanganya. Niongee tu ukweli. Hawatoi. Na niliwaita nikaita, nilienda nikasimama mbele yao, wamekaa wameweka meza. Siku hizi wako na tumbo kubwa kubwa. Hey. Walikuwa wameweka meza. Nikasimama hivi nikaangalia hivi nikasema, hivi Mungu wangu, ningekuwa ni wale wa ukweli ningefurahi wa kweli, lakini sio wa ukweli. Alituuliza, aliniambia, mmoja akaniuliza nikuja kwako hivi, mama mchungaji umesema nini? Nikarudia, nikasema hivi, sio nyinyi nauliza, hata mkome, mkome. Nikamwambia mimi nasema hivi, ningekuwa ni mimi ni wa ukweli ya Mungu, yaani ningefurahi. Ningekuwa najisikia kwa hii kanisa niko na mama, mimi ni mama. Niko na maelda wamenizingira, lakini wui, ninawajua huyu hata sio wa ukweli.
Wamewekwa wakfu, sijui hawajawekwa kitu gani hizo. Eti wakiwekwa sasa atakuwa anasimama na nikamuuliza sasa wakina nani unaona kina nani? Wao wamebadilika basi. Lakini wao hawajabadilika, wanakuja kuombea nani fungu la kumi, wao haiko kwa hakuna. Hata wewe unaweza achilia sadaka zako zinaendelea kwa kanisa. Mimi niliwaambia haijalishi mtawekwa mpaka wapi. Niko na nyinyi na waangalia. Na waangalia na nitawaambia ukweli. Nyinyi ni maida wa uongo, maida wa uongo na sio hivyo. Fanya shauri yao. Waambie mtu ukweli, akasirike kitu gani wa mama? Mtu mzima mwenye ameitwa amefika kuitwa enda, huyu mtu ni mtoto. Si wewe unaongea, mimi ni mamlaka kwao, mimi ni mama yao, mimi ni pasta wao. Lazima niseme haki mbele za Bwana Mungu wangu, nifanye watu kwa njia ya sawa. Mtu akarudi nyuma. Unaona yule mlevi uliombeaga akaokoka. Si unajua tena alirudi akakunywa kunywa pombe. Jumapili alikuja. Akakuja. Akakaa, akafika saa 6 akaenda. Akiwa na pombe. Halafu tena siku ya pili akarudi, akakuja morning glory mapema. Akakuja. Akakaa hapo. Nikaona intercession imeisha. Amechukua ile nini ya Asha. Kakoti ka Asha amevaa. Nikaangalia hivi macho yangu yoni. Yule Samuel siku nilimuona kwa jengo amelewa. Na sasa sasa ako na nini ya kanisa ameweka hapo. Unajua mimi sipendi maneno ya sarakasi. Sipendi kabisa. Na ukweli sikuwekewa sarakasi, ndio maana asikupandwa ndani yangu. Wewe mgeni, hii kanisa ikuwa venye iko. Ni vile imekuwa kichwa ngumu mpaka imeachanishwa ikae venye iko. Kwa sababu pesa lazima mtakuja kurudi. Na Mungu naye sio mwanadamu. Nikachungulia. Nikauliza pastor. Naona amehesabu watu, ameleta karatasi. Amebeba pasta. Kikapu ikuje, ameruka ameweka kwa madhabahu. Amechukua kikapu ameweka. Amekuwa wana tayari. Pombe hajaongea na mtu yoyote, pombe yenye alikuwa anakunywa hajakuja hata kuna, na ameanza kuja sasa ndio tumuite at least aokoke. Unasikia? Na hapo watu wa mama wawili wakasimama wakasema nataka kuokoka. Nikasema kuna mwingine at least hata nione anakuja kuokoka. Hapo tu. Unaona vile umefungia bibi wenyewe kwa guest mpaka asubuhi. Umekuja hiyo siku ya kwanza umekaa nyuma, ya pili, ya tatu. Unakuwa wapi? Si hivyo? Hizo mambo tutadili nayo. Kuna mwingine amesimama tu kwa mlango na nini yake. Yaani nimeshindwa na yule mtu. Sasa venye kuna ile kitu amevalia na nina Biblia. Mbinguni ni kwa wanaenda wanakusana Mungu. Yaani amejiweka tu kabisa, anajivalisha tu, amekaa mwenye, amekaa kama wengine. Na sio kama wengine. Ametoka huko kwa dhambi zake tu, amekuja kupachika nini akai. Na ukikuja anakusalimia. Karibu anakuonyesha kitu.
Naona kufanya vizuri. Si sasa nimesema Monday tukutane, mnaonaje? Oh, yes. Tayari sasa hapo amefanya nini? Sasa nitasogeza niseme, sasa nataka kukuona. Jua wataki mwanamke anawaletea hapo, unaona? Haleluya. Unajua sasa yeye ni mfuniko wangu. Bwana asifiwe. Akisha komandi wanasikia. Lakini usikae hapo na sana na wao. Hawataki skati. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tena sisi tumepewa akili na macho. Haleluya. Si unaona sasa kama leo singemuonya, si angeenda endelea na mambo yake. Venye si unaona venye tunaendelea. Hiyo mambo ndio imekukataza kusonga kiwango. Na Mungu ndio. Bwana Yesu asifiwe. Najua muda imeisha dada. Na wewe ndio umenikalisha sana kuhubiri. Ungekuwa unaniitaita singekuwa na kitu ya kusema. Sasa ukaniweka, yaani sasa nilikuwa nimejaa. Si wakati wa Mungu. Ungejua mtu mwenye anakuja, ungesema hiyo sio maneno mbili tatu. Lunch lakini shiko amepita. Ama siku hizi wapei wote. Ilikuwa ya pastor yenyewe. Ilikuwa ya mgeni. Haleluya. Wacha niseme hivi. Unajua hiyo mambo ndio imefanya Mungu ndio uinue kiongozi. Mimi wakati ambayo nilikuwa nataka kuinuliwa na Mungu alinitembelea akaniongelesha. Siku ya Jumatatu nimelala, Jumapili jioni. Akaniambia nataka nikutoe hii kiwango yenye uko nikuweke kiwango kingine. Aliongea hivyo hivyo venye nakwambia. Hakuongea kizungu wala cha nini.
Na ukakuja ukaniambia
Nasema ninataka kukutoa kiwango kenye uko nikuweke kiwango kingine.
kweli,
Mungu wa Israeli mwenyewe, Kristo Yesu wa Nazareti.
na mimi nilikuwa shahidi, uliniambia.
Nikakuja mpaka kanisani Jumatatu nikaambia mama, mtu aliniambia hivi, ananitoa kiwango, anataka nitoe hii kiwango kenye nipo, aniweke kiwango kingine. Kwa hiyo ninatarajiwa kuwekwa ngazi nyingine. Na hiyo wiki ndio nilipata, ndio nilistukia.
Na tulikuwa tumeita president. By the way, wacha niongee hiyo, nikuwe nafasi niongee. Unajua ni vizuri kuthibitisha. Tulikuwa tunaombeaga viongozi na tulikuwa tumeweka viongozi na tumewachagua na tumeongea na president mwandishi wa kuje. So yeye alikuja siku ni siku gani, lakini katikati ya wiki. Akaniambia, aliniuliza na hivi, akaniambia nakuuliza hivi, ninaweza kufa? Nikamuuliza na wawa na nini? Ati kuna mtu alinikujia usiku akaniambia ananitolea kiwango kingi mmoja ananipeleka kwa kiwango ingine. Mimi nilicheka tu, hata sikumjibu kwa sababu nilijua tulikuwa tumemweka kwa list ya deaconesses.
Sasa wale yaani wamefikia wakati wao ofisi yao kuchagua viongozi wa kanisa. Sasa wakati ambao ilifika walikuwa wameweka majina yangu. Lakini sasa mimi Mungu alinikujia kunitambulisha kwamba wakati hangeniambia, ningejua singepata cha kuongea leo. Ningejua hawa watu ndio wanachagua watu hivi, venye anapelekea mtu ananawa maji anafanya nini, hivyo ndio wanaona huyu ni wako wanamweka. Kumbe ni Mungu ndiye anafanya nini?
Wa kweli. Ang'oe watu wale wa kuvalia mataiti. Alisema hiyo kitu, naongea venye ndoto ilisema. Watu wenye wanavalia tight, alisema hivyo, watu wenye wamevalia tight aende ang'oe hizo. Mungu wa kweli akuwe pale. Alafu hapo akarudi akasema, tunashukuru Mungu kwa kanisa la Kehancha. Alitamka Kehancha, hakusema Kembere. Kehancha Kristo iko mahali hapa, itupungie mkono. Kwanza wakati alisema kuna mtu anatolewa, nikaona mama mwingine anaitwa Mama Kanyari ananiambia, Sister Neema, ni wewe, ni wewe, ni wewe unatolewa. Nikamwambia hapana, ni Steven. Steven ndiye amefika kuwa pastor, sio mimi. Nilitaja hiyo kitu kwa ndoto hiyo siku, ni Steven ndiye ataenda, sio mimi. Yule mama akanyamaza. Huyo pastor akarudia akisema, Kehancha, Chrisco Kehancha, inue mikono yao tuone uwepo wao. Nilisikia mmeinua mkono. Wakashangilia kanisa nzima, akasema shangilia kenda, shangilia Chrisco Kehancha yuko katikati yetu, Kehancha, Kehancha, Kehancha. Sasa nikaenda kwa Pastor Gachero asubuhi. Nikamwambia mtu alikuja hapo, umemleta mgeni mwanaume. Akasimama akasema kuna mtu anatoka chini yako, aende sehemu ang'oe miguu aweke Mungu wa kweli. Mama Kanyari akaniambia ni mimi ananisumbua, nikamwambia sio mimi, sijafika kuwa pastor. Lakini akarudi akasema Kehancha Kristo iko hapo, nikajivuta mkono wangu na watu walishangilia, walishangilia, walishangilia mpaka akawa anafanya hivi. Punde sio punde, nikueleza mume wangu akaniambia, usiseme kila siku ukikuwa pastor utashindwa kufikiria. Unashindwa kufikiria kuwa pastor. Na kuambia utakuwa mwenyewe na utashangaa. Naambia Marini, ukiona usiku unaongea, usipelekee Pastor Gachero. Unajua ukiongea akili zao zitafunguka. Na wakaanza kukutafutia sehemu. Nakwambia mimi naomba Mungu anipe biashara kubwa, maduka makubwa. Hiyo ndio kila mtu akawa ya moyo wake. Hiyo ndio unatamani na ndio wewe utafanya nini? Na ukipata.